Bana, baada ya msanii Mbosso kuweza kuaga rasmi mashindano kwenye record label WCB Wasafi, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii kwa sababu kama unavyofahamu ile ni lebo kubwa na ni lebo ambayo ina comprise vitu vingi ambavyo vipo kwenye industry. Naweza nikasema ndio moyo wa industry ya Bongo Flava kwa sasa, kwa sababu imetoa wasanii wengi ambao wana uwezo mkubwa na wana lead industry ya Bongo Flava. Yaani huwezi ukaangalia top 10 ya sehemu yoyote ukakosa zile top 5 ukazikosa kutoka WCB. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna ambavyo wana mchango mkubwa sana kwenye game hii ya Bongo Flava. Kwa hiyo baada ya huyu mshikaji kutangaza kutoka, kuthibitishwa kutoka WCB, kulikuwa na mitafaruku mingi, watu wakidai kwamba amefanya kitu sahihi au hajafanya kitu sahihi. Lakini moja kati ya kauli ambayo amezungumza anasema kwamba kufungua lebo ni wazo lingine ambalo yuko nao, lakini kwa sasa hayupo interested na hayo maswala kwa sababu hajajipanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana kutoka kwake, makolabo manini na vitu vingine, lakini watu wengi waka suspect, amini wakasuggest kwamba mshikaji aendelee kuungana na record label yake ya zamani kwa sababu ana long way to go kutokana na game ilivyo kwa sasa hivi, anaweza stoboe na vitu vingine, watu wana hofu namna hiyo, au kama mbwai mbwai aungane na Harmonize ili waweze kulisongesha na kumwataka bosi wao wa zamani. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini nafikiri yeye mwenyewe amefanya maamuzi na ameshajipanga jinsi gani ambavyo anaweza akafanya. So NNTV.